Ni najisi.
Haya, mpe maiki. Hoja yako.
Wewe unaona nguruwe ni najisi, kwako ni najisi.
Ehe.
Na maandiko
Na kwa Mungu. Na kwa Mungu.
ndio ninakwambia kwako wewe.
Sasa mimi tuko na vitu mbili. Kuna ya kwangu na kuna ya Mungu. Sasa hatuzungumzii mimi, tunazungumzia Mungu.
Mungu.
Kwa hivyo inasema mimi nikiona kitu najisi ni kwa na kwa Mungu.
Sawa, ndio ninakwambia aje.
Nauliza swali, andiko lenye umesoma linazungumzia mimi au Mungu?
Ndio ninakuuliza aje.
Hey.
Kama mimi ninakula na inidhuru, ina shida gani na wewe?
Sasa mimi ile kitu nataka tuelewane ni hivi. Hapa tunazungumzia vitu viwili. Wewe unazungumzia mimi na wewe, na mimi nazungumzia Mungu. Sasa kwa mfano umesoma 14 aya yake ya 14, lakini ukifika 20 utapata ya kwamba jibu lako liko hapo.
Haya, sawa, soma hiyo kitu.
20 sasa. Wewe umesoma 14, sasa 20 kama ungefika ungejua kuna ile najisi. Twende.
Kwa ajili ya chakula usiharibu kazi ya Mungu.
Mpe. Kumbe kwa ajili ya chakula usifanyeje?
Usiharibu kazi ya Mungu.
Kumbe kuna chakula inaweza haribu kazi ya nani?
Ya Mungu.
Haya, mpe nikuonyeshe 10:31 Wakorintho wa kwanza. Sikia Mungu anasemaje?
Hii 10:31 ya Korintho wa kwanza inasema hivi, 31 inasema, basi mlapo au mnywapo au mtendapo neno lolote,
Ndio. Hey. Basi mlapo au mnywapo au mtendapo neno lolote
fanyeni yote kwa utukufu wa Mungu.
mpe. Kumbe Mungu anasema tunapokula na kukunywa yote tufanye kwa utukufu wa nani?
Wa Mungu.
Kwa hivyo kuna kitu tunaweza kunywa ama tunaweza kula ambaye akimtukuzi nani?
Mungu.
Tuko pamoja eh?
Hapo tuko pamoja.
Sasa mimi nataka hivi, kwa sababu tunataka kuwafundisha watu, na mimi na wewe ni Wakristo na imani yetu haijatoka tu kwa hewa. Kuna mahali ambapo kuna msingi wake. Hebu mpe wewe upasikie. Mwalimu, Waefeso 2:20.
Naam,
Hiyo kwanza ni msingi wetu mimi na wewe. Sasa nataka nitoe msingi huo alafu nikurudie swali hapo.
mmejengwa juu ya misingi ya mitume na manabii,
Kumbe Wakristo wote wamejengwa juu ya misingi ya nani?
ya manabii na mitume.
Mpe maiki. Kwa hivyo mimi na wewe Wakristo, msingi wetu umejengwa kwa nani?
Kwa mitume na manabii.
Una andiko lolote kuna nabii mmoja ama mwanafunzi wa Yesu alikula nguruwe?
Hebu tuangalie katika kitabu cha Yohana 6:27 tusikie. Nani sasa
Nafikiri umeelewa swali eh? Mimi nimeuliza hivi wasikilizaji eh? Nimeuliza ndani ya Biblia.
tunaongea mambo ya vyakula.
Ndio nataka hivi, nimetoa andiko. Unajua ukitaka kuwa mtu, yani mwalimu mzuri eh? Kidogo, hebu mpe maiki kidogo.
Huyu ni Yohana.
Pastor.
Huyu ni Yohana ameandika hii kitabu.
Ni sawa, ni sikatai.
Ni mwanafunzi wa Yesu.
Naomba usikilize kidogo tu. Alafu ndio tusionekane kama tunabishana, watu wakaona picha mbaya kwetu.
Hatubishani.
Mimi nataka hivi, nimeuliza hivi, imani yetu imejengwa juu ya misingi ya mitume na nani?
Na manabii.
Na manabii. Sasa nikauliza hivi, kuna nabii au mtume aliyekula kitu najisi?
Sasa si mambo nakula, sawa. Lakini tunaona huyu Yohana 6 mstari wa 27.
Haya, mpe asome.
Nani anaongea hii?
Haya, mpe asome.
Inasema hivi, msikitendee kazi chakula chenye kuharibika, bali chakula kidumucho hata uzima wa milele, ambacho mwana wa Adamu atawapa, kwa sababu huyo ndiye aliyetiwa muhuri na Baba, yaani Mungu.
Ndiyo. Ehe. Ehe. Ndiyo. Mpe maiki. Ama uendelee, anasema uendelee.
Anasema niteremke. Basi wakamwambia, tufanyeje ili tupate kuzitenda kazi za Mungu?
Ehe. Ndiyo.
Yesu akajibu akamwambia, hii ndiyo kazi ya Mungu, mwaminini yeye aliyetumwa na yeye.
Ehe. Haya, mpe maiki.
Wapi chakula hapo? Wameambiwa wafanyie kitu ambacho ni cha kiroho. Mambo ya chakula haitupeleki mahali popote.
Simama kidogo. Kwa kweli sahi, si hivyo. Lakini nikikwambia usimame, nakwambia kidogo unisikilize. Sasa mimi hivi, kama saa hii nikikuja na hii spika yangu na ninataka nihubiri unipe pesa. Sawa eh? Ninafanyia kazi ya Mungu iwe ndiyo chakula. Ama wewe saa hii vile uko mchungaji ukawa unahubiri ndio ukule. Sawa eh? Hiyo ndio kile Mungu anazungumzia hapo. Sasa kile ambaye ningetaka nilikuuliza swali. Kuna mtu mmoja, naomba nirudie swali. Kama haujui useme sijui, Na kama unajua useme unajua, kwa sababu hawa watu wanatusikiliza wanataka ukweli, yaani saa ya ukweli imefika. Sasa kuna nabii ama mwanafunzi wa Yesu aliyekula chakula najisi? Hiyo ndiyo swali yangu. Alafu mpe wewe nikuonyeshe kidogo tu mchungaji. 5:37 Mathayo. Yaani Biblia wakati tunapoongea inaweka maongeo yetu yawe namna gani? Sasa nakuuliza swali, sikia Mungu anasemaje? 5:37 Mathayo.
Inasema hivi 5:37 Mathayo, pumzi ya Mungu inasema, bali maneno yenu yawe ndiyo ndiyo,
Ndio. Mathayo. Inasemaje? Mungu anasema maneno yetu yawe nini?
ndiyo ndiyo, sio sio, kwa kuwa yazidiyo hayo yatoka kwa mwovu.
Ama kwa nini? Inatoka wapi? Kwa hivyo mimi nakuuliza swali, ndio ndio, sio sio. Ukiongea kingine si ya Mungu, mpe maiki. Nauliza swali, kuna nabii ama mwanafunzi wa Yesu aliyekula kitu najisi?
Aha.
Ndio ndio, sio sio.
Kitu kimoja ninataka nikuelezea ni hii.
Niambie.
Aha. Wakati Yesu alijibishana na mtu ambaye anaitwa ni mshtaki wetu. Maandiko inasema hivi. Yesu Kristo alisema imeandikwa.
Ndio.
Yesu Kristo hakuuliza verse, maana yeye alikuwa neno. Sikiza, hakuuliza verse. Ukiangalia mahali katika kitabu cha Mathayo 3, wakati Yesu anajaribiwa anaambia Yesu ni mwana wa Mungu.
Sita tu. Ni ile tu. Yesu na Shetani hawakusema ati ya kwamba imeandikwa, walitoa maandiko. Imeandikwa, imeandikwa. Kwa hivyo kuna mahali ilikuwa imefanyaje? Hata Shetani alitoa bwana. Soma.
Kisha Yesu alipandishwa na Rohoni nyikani ili ajaribiwe na Ibilisi.
Twende.
Akafunga siku 40 mchana na usiku, mwisho akaona njaa.
Twende.
Mjaribu akamjia akamwambia, ukiwa ndiye mwana wa Mungu,
Huyo ni Shetani anaongea. Ikiwa wewe ndiye mwana wa Mungu,
amuru kwamba mawe haya yawe mkate.
kwa nini?
Naye akajibu akasema, imeandikwa,
Kumbe Yesu alikuwa anajua imefanywaje?
imeandikwa,
Kwa vitu gani? Kidogo usimpe. Na huyo ni Yesu ametumia imeandikwa.
imeandikwa.
Teremka.
Niendelea kusema hivi, imeandikwa, mtu hataishi kwa mkate tu, ila kwa kila neno litokalo katika kinywa cha Mungu.
Twende.
Kisha Ibilisi
Huyo sasa si Yesu anaongea, Ibilisi anaongea, anasemaje?
akamchukua mpaka mji mtakatifu, akaweka juu ya kinara cha hekalu, akamwambia, ukiwa ndiye mwana wa Mungu,
Huyo ni Yesu ameenda mpaka kinara cha hekalu. Shetani anamwambia ikiwa wewe ndiye mwana wa Mungu.
jitupe chini, kwa maana imeandikwa,
Kumbe hata shetani alijua imefanyaje?
imeandikwa
Ya kwamba mtu kama anaanguka atashikiliwa na nani?
na malaika.
Kwa hivyo shetani alitoa maandiko, Yesu akatoa maandiko. Baadaye Yesu akashinda shetani kwa maandiko. Kwa maji.
Jambo moja ni hili.
Niambie.
Aha. Umesema chakula chote tusikile.
Si chakula chote.
Kwa mamlaka ya nani?
Haya, mpe huyo. Mwalimu, mimi naomba unisaidie.
Naam,
Tunaongelea kitu ambayo inaitwa chakula.
chakula.
Sasa tuulize Mungu, wewe Mungu umekubali wa Kristo wakule kila kitu? Naomba mwalimu wangu unisaidie kitabu cha Walawi 11 anzia 4.
Naam. Penyewe hapo tuone mambo yake na kuwaje tena.
Ndio.
Inasema hivi 11:4 inasema, kitabu ni cha Walawi.
Inasemaje? Ndio.
11:4 pumzi ya Mungu inasema hivi, pamoja na hayo wanyama hawa hamtawala katika wale wenye
Inasemaje? Ndio. Hawa hamtawala katika wale wenye kufanyaje?
kucheua, na katika wale walio na kwato ngamia, kwa sababu yacheua lakini hana kwato,
Twende. Ngamia. Yule ngamia anacheua lakini hana kwato.
yeye ni najisi kwenu,
Yeye ni najisi kwa nani?
kwetu.
Maliza.
Na wibaru, kwa sababu yeye hacheui
Na wibari. Yeye wibari hacheui
lakini ana kwato,
lakini yeye ana kwato.
yeye ni najisi kwenu.
Yeye ni najisi kwenu.
Na sungura, kwa sababu hucheua lakini hana kwato,
Na sungura. Yaani sungura hucheua lakini hana kwato.
yeye ni najisi kwenu.
Twende.
Na nguruwe, kwa sababu yeye anazo kwato, ni mwenye miguu iliyopasuka kati, lakini hacheui, yeye ni najisi kwenu.
Na nguruwe. Maliza. Twende. Nini? Maliza.
Msile nyama yao wala msiguse mzoga wao,
Wala. Kwa hivyo hiyo ni chakula ambayo Mungu amekataza watu wafanyeje?
wasile.
Sasa tuwaulize wanafunzi wa Yesu. Mmoja ambaye Yesu alimpenda sana anaitwa Petro. Wewe Petro, umewahi kula hizi vitu najisi ama haukuwahi kula? 9:19 Matendo.
9:19 Matendo ya Mitume, pumzi ya Mungu inasema hivi.
Nipe habari bwana.
Bali ndio inasema inasema hivi, akala chakula akapata nguvu.
Ndio. Naomba unianzie 10.
Ya 10 anasema hivi.
Ndio.
Matendo ya Mitume sura ya 9 aya ya 10 inasema basi palikuwepo Dameski
9. Ndio. Ndio unasoma nianzie 10:19.
10:19.
Ndio.
10:19 kitabu cha Matendo ya Mitume, na inasema hivi 10:19, na Petro alikuwa akiyafikiri yale maono, Roho akamwambia.
Inasemaje? Ndio. Roho akamwambia, rudi nyuma kidogo.
Tuanzie labda hapo 9 sasa.
Ndio, si 9. Nataka uteremke chini, anzia 14.
14, lakini Petro akasema,
Lakini Petro akasema, hasha Bwana.
hasha Bwana, kwa maana sijakula kamwe kitu kilicho kichafu au najisi.
Mpe maiki. Huyo ni nani anaongea?
Huyo ni Petro.
Anasema hajawahi kula kitu gani?
Najisi.
Kumbe mwanafunzi wa Yesu hajawahi kula kitu nani?
Najisi.
Na wewe mbona unakula?
Mimi nilikula kwa sababu ya hii.
Gani?
Marko 7:19.
Wewe huko. Bwana. Mimi nahurumia bwana watu bwana.
Marko 7.
Yaani vitu ambavyo iko hadharani tu hivi. Alafu unapita pita huku na huku. Soma hiyo.
Wacha tuone hii itamruhusu ama vipi? Kwa sababu hakimuingii moyoni ila tumboni tu, kisha chatoka kwenda chooni.
Ndio. Ndio. Ndio.
Kwa kusema hivi alivitakasa vyakula vyote.
Mpe.
Aha.
Kwa kusema hivyo
Akatakaza vyakula vyote.
mpe huyo. Ni kuonyesha maandiko ya Yesu ukisoma utasomaje 13:13 hiyo Mathayo.
13:13 Mathayo.
Si maandiko ya Yesu tu ukisoma alafu unaenda kule nguruwe. Soma hiyo sikia.
Siku kama na andiko moja tu.
Tena Yesu akiongea kitu nafaa kuuliza, aliongea akimaanisha nini? Ni watu wa kule nguruwe ama walikuwa wanamaanisha nini? Twende vitu.
Ana mafumbo pia kwa mule. Anasema hivi 13:13 inasema, kwa sababu hii
Ndio. Yesu anaongea anasema kwa sababu hii.
nasema nao kwa mifano,
Kumbe Yesu alikuwa anasema nao kwa nini?
kwa mifano.
Mpe maiki kwanza. Kumbe mazungumzo ya Yesu mengi ameongea kwa nini?
Kwa mifano.
Sasa andiko ambayo kutoa wewe, nataka tuangalie ni mfano ama si mfano. Teremka 17.
Angalia, tuangalie.
Teremka 17, wewe umesema 13, 17 ndio mfano unaambiwa sasa. Alikuwa anatumia mfano gani? Wewe kitu.
7:17 sasa.
Ndio, hapo sasa ni mfano Yesu anasema alikuwa anaongelea nini, nguruwe ama vitu gani? Twende vitu.
Hata alipoingia nyumbani ameuacha mkutano, wanafunzi wake wakamuuliza habari ya ule mfano.
Kumbe wanafunzi wa Yesu walienda wakamwambia ulikuwa nini?
Ni mfano, mfano.
Kumbe Yesu alitumia nini? Alafu wewe unatumia mfano na kula nguruwe bwana. Teremka chini, mfano wenyewe ulikuwa nini?
Anasema hivi, anasema akawaambia hivi, hata ninyi hamna akili?
Ndio. Akawaambia, hata nyinyi wanafunzi hamna akili.
Hamfahamu ya kwamba kila kitu kilicho nje ya mtu kikimwingia hakiwezi kumtia unajisi?
Sasa Yesu anawaambia hata nyinyi mnafaa mfahamu ya kwamba kile ambaye kiko nje ya mtu hakiwezi kumtia nini?
Unajisi, kwa sababu hakimuingii moyoni.
Teremka. Kumbe mfano ulikuwa unaongea wa nini?
Moyoni.
Si tumbo bwana, mpe maiki.
Turudie tena.
Kabla tujarudia
Ananena juu ya tumbo kwa sababu anasema hivi.
kidogo sasa.
Sikiza, sikiza hata wewe.
Nakusikia.
Anasema hivi, kile kinachomuingia mtu kwa tumbo hakiendi rohoni, lakini neno la Mungu laenda rohoni. Kwa hiyo usituchanganye. Kile ambacho ninakula saa hii, nikinunua nguruwe mahali pale ama ninunue sungura nikarange vizuri nikule, maandiko inasema itaingia kwa tumbo langu wala si kwa roho. Kisha nitaenda kichakani nikunie, kama unataka kuongea vizuri, unasikia?
Sawa.
Alafu nikishaenda kule, hicho hakitaingia rohoni.
Haya si kidogo. Haya maiki ni yako. Kumbe kile kinaingia tumboni, hakumtii mtu nini?
Najisi
Pombe inaingia wapi?
tumboni.
Kwa hivyo watu wakunywe. Watu wakunywe
Waulize wale wanakunywa, mimi iliniharibikia.
kidogo. Wewe kama ni mwalimu mzuri ambaye unategemewa na hawa watu wafundishe huko. Umetoa hoja yako, kila chochote kinaingia tumboni, hakiwezi kumtia mtu nini?
Najisi.
Na pombe inaingia wapi?
Basi tuangalie katika kitabu cha tuangalie Mhubiri.
Kabla tujaangalia kitabu. Unajua
Mhubiri, wacha kukasirika.
mimi hata nikwambie. Mimi unaona vile unaona Mimi sijaanza hapa. Nimefanya hii kazi karibu miaka 8.
Na mimi kuanzia 93.
Kwa hivyo ile kitu ambayo sasa mimi kitu sifanyi, unajua pengine wewe unaweza kuwa ni kuhubiri, lakini mimi huwa nafanya hivi, unaona kasirikagi.
Aha. Aha. Sasa ndio nakwambia tusomee 23 mstari wa 29.
Sasa kile ambaye naweza kuwa ndio nasema hivi, tutasoma kule, tutasoma bona kidogo
Tusomee tu Methali kwanza. Tusomee kwanza. Tusomee tu kwa sababu umeuliza, ukiuliza swali unajibiwa na hilo.
kidogo kidogo hivi. Mimi nataka ni itasomwa, hata ukitaka ingine itasomwa, lakini ili watu hawa wanatusikiliza tusiwapoteze msituni.
Hatuwapotezi.
Kile ambaye ndio nataka nikwambie
Umeuliza pombe ni kama tukikunywa
kidogo kidogo, tafadhali. Hoja ambayo tunazungumzia saa hii, tunazungumzia kila kitu kinaingia tumbo na kinaingia tumbo.
tumboni, na pombe huingia tumboni. Tumboni.
Sasa enda kwa andiko lako.
Haya, soma.
Hata amefanya vizuri akatoa
Hapo ni pazuri sasa. Nilikuwa nataka uweke hapo sasa.
katika Agano la Kale. Haya, sasa tuko hapa 23.
Ehe. Ndio.
Tuanzie ngapi? Tuanzie 29.
Ndio.
Anasema hivi, ni nani apigaye yowe?
Ndio.
Ni nani aliaye ole? Ni nani mwenye ugomvi?
Ehe.
Ni nani mwenye mguno? Ni nani aliye na jeraha zisizo na sababu?
Twende.
Ni nani aliye na macho mekundu?
Twende.
Ni wale wakaao sana kwenye mvinyo,
Mpe maiki. Aendelee, anasema uendelee.
waendao kutafuta divai iliyochanganyika.
Twende vitu.
Usiitazame mvinyo iwapo ni nyekundu.
Ehe. Mpe. Nafikiri hiyo ni statement nyingine inaendelea huko.
Aha.
Sasa ni vizuri umetoa hilo andiko.
Aha.
Kumbe hata kuna kitu ambaye kinaingia tumboni lakini linaji kama po.
Aha. Ni najisi. Pombe
Kwa hivyo hata ndani ya chakula kuna kitu ambaye kinaweza ingia tumboni na ni nini?
ni najisi.
Haya, mpe nikuonyeshe ni kitu gani. Mwalimu, tumeshakubaliana hapo ya kwamba si kila kitu ambaye kinaweza ingia tumboni ambaye kinakuwa si nini.
Naam. Ehe. Sio najisi.
Sana tumuulize Mungu, wachungaji wahubiri kama sisi tunatakikana tuwaambie watu kuna kitu najisi ama tuwahubirie tuwaambie vitu vyote ni safi? Nisaidie Ezekieli 22:26.
Ezekieli 22:26.
Ndio.
Hii nataka utege sikio kwa makini sana, maana inazungumzia wachungaji.
Ndio.
Inasema hivi kabisa.
Hiyo inaongelea wachungaji, haiongelei hawa wanasikiliza, inaongelea sisi.
22:26, pumzi ya Mungu inasema hivi: makuhani wake wameihalifu sheria yangu,
Inasemaje? Wachungaji wake, yaani wachungaji wameharibu sheria ya Mungu,
wametia unajisi vitu vyangu vitakatifu,
wametia unajisi vitu vyangu vitakatifu.
hawakuweka tofauti ya vitu vitakatifu na vitu vya kutumiwa siku zote, wala hawakuwafundisha watu kupambanua vitu vichafu na vitu vilivyo safi.
Ndio, twende. Mpe. Kumbe Mungu anasema sisi wachungaji tunafaa tuwafundishe watu kuna kitu safi na kitu nini.
Aha. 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 Ni najisi.
Kwa hivyo saa hii mimi na wewe tunafaa kuambia watu ni chakula gani najisi na ni chakula gani safi.
Safi.
Mpe huyo sasa usikie hiyo chakula safi na najisi. Mwalimu wangu, rudia andiko letu sasa.
Naam. Sasa ile andiko letu tuliangalie Walawi 11 aya ya 4 kutelemka, inasema hivi.
Walawi, twende vitu. Inasemaje?
Pumzi ya Mungu inasema pamoja na hayo wanyama hawa hamtawala katika wale wenye kucheua na katika wale walio na kwato.
Ndio. Ndio. Ndio.
Ngamia kwa sababu yacheua, lakini hana kwato, yeye ni najisi kwenu.
Ndio. Ndio. Mpe chombo. Kumbe Biblia inasema ngamia ni nini?
Ni najisi.
Imesema ngamia ni nini?
Ni najisi.
Kwa hivyo mimi na wewe tuwahubirie watu, tuwaambie ngamia ni nini?
Ni najisi.
Haya, mpe aendelee.
Inaendelea kusema
Ndio.
inasema hivi, na wibaru kwa sababu yeye hacheui lakini hana kwato, yeye ni najisi kwenu.
Wabibari. Ndio. Ndio.
Na sungura kwa sababu hacheui, kwa sababu hucheua lakini hana kwato, yeye ni najisi kwenu.
Ndio. Maliza. Mpe maiki. Kumbe mimi na wewe tunafaa kuambia watu sungura ni nini?
Ni najisi.
Mpe amalizie.
Na nguruwe kwa sababu yeye anazo kwato, ni mwenye miguu iliyopasuka kati, lakini hacheui,
Ndio. Twende. Twende. Ni nini? Nani?
yeye nguruwe ni najisi kwenu.
Maliza. Mpe. Kumbe mimi na wewe tunafaa kuambia watu nguruwe ni nini?
Ati ni najisi.
Ni najisi, eh? Sio mimi nimesema.
Aha.
Tumesoma hadithi, tumesoma Biblia.
Andiko. Aha.
Sasa Biblia kidogo, wacha mtuende. Mpe huyo. Sasa tuulize Mungu, Wale watu ambayo wanakula nguruwe na wanadai ni Wakristo, wewe Mungu utawafanyia nini? Isaya 66:17.
Sikiliza hii. Hii ni unabii unasomwa hapa.
Ndio, huyo ni Isaya, ni nabii wa Mungu. Wewe Isaya unatuambia tule nguruwe ama tusikule nguruwe? Vitabizu.
66.
Ndio.
Aya ya
66:17 Isaya.
inasema hivi: watu wale wajitakasao
Mungu anasema kuna watu ambaye wanajitakasa
na kujisafisha katika bustani,
na wanajisafisha katika bustani.
nyuma yake aliye katikati wakila nyama ya nguruwe,
Ndio. Twende. Kumbe kuna watu Biblia inasema wanakula nyama ya nini?
ya nguruwe na machukizo na panya watakoma pamoja, asema Bwana.
Endelea. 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 Nani? Kumbe Mungu anasema wale wanakula nguruwe na machukizo na panya watakoma nini?
Pamoja.
Sasa nipe andiko wapi Mungu kakubali nguruwe ikuliwe?
Aha, nimekwambia vyakula vyote sio najisi, maana vyakula havimleti mtu kwa Mungu.
Sasa mimi naona kama tumemaliza hiyo.
Haya, Wakorintho wa kwanza 8 mstari wa 8.
Ameelewa, ameelewa. Ni 8:8. Haya, twende huko. Na hiyo nafikiri ni ya mwisho. Kama kuna mtu hajaelewa maneno ya chakula, utajipanga. Kama unataka kuendelea, kama unataka kuacha, Biblia ishaongea. Kwa hiyo hiyo tutamaliza, tuingie ingine. Twende.
8:8.
Wakorintho wa kwanza.
Wakorintho wa kwanza 8:8 nasema hivi: lakini chakula
Ndio.
hakituhudhurishi mbele za Mungu, maana tusipokula hatupunguzwi kitu, wala tukila hatuongezi kitu.
Ndio. Ndio. Mpe. Hapo inaongelea nini?
Inaongea mambo ya chakula, ya vyakula.
Kumbe tunaongelea chakula na Biblia tayari imesema nguruwe si nini?
Na nimekwambia nikifanya chakula ama nikitoa ina shida gani? Inasema kwamba chakula hakituleti kwa Mungu, wala hicho hakitupunguzii chochote, wala hakituongezi chochote.
Kumbe hiyo na
Kwa hivyo ndio Wakolosai inasema 2:16, usije ukahukumu mtu yeyote kwa vyakula, kwa Sabato ama kwa mwandamo wa mwezi, kwa sababu hayo mambo ni kivuli, lakini ukweli wake ni Kristo Yesu.
nakubali. Hapa ndio Ndio. Haya. Ni nini? Ni nani? Haya, simama kidogo, microphone ni yako. 8:8 Wakorintho wa kwanza.
Isome.
Kidogo nimesoma, nimeshasikia.
Sawa.
Simesoma, nimeshaelewa. Imezungumzia kwamba chakula hakimuhudhurishi Mungu mbele ya nini?
Ya Mungu.
Kumbe hapa kunaongelewa chakula.
Chakula.
Wapi nguruwe ni chakula?
Nikipika ni chakula.
Andiko gani?
Tunaelekea saa hii tuipike. Maandiko inasema ukienda kwa mtu akipika kitu, ukiingia kwa mtu usiulize swali ya kile ambacho amepika, kama ni unga, kama ni usiulize.
Haya, kidogo. Kaa chini.
Hata nilisimama, simesimama.
Hali sawa. Sasa mchungaji, andiko lile ambayo tumesoma limezungumzia chakula.
Chakula
Kwa hivyo hakuna mtu ambaye anaweza kula akifikiria ataokoka.
ataokoka.
Tuko pamoja eh? Lakini Biblia imesema ya kwamba kuna vitu ambavyo si nini?
Ni najisi na vingine si chakula.
Si chakula. Kwa mfano, saa hii kuna kitu inaitwa kinyonga. Sawa eh? Na kinyonga ukikula kina poison. Mimi nikikupikia kwangu usikubali kula.
Okay.
Kwa sababu kidogo, kwa sababu ile si chakula, ni nini?
Na maandiko inasema tukila sumu hatukufi.
Oh, kwa hivyo wewe
Sasa na wewe, yaani wewe hauamini kila. Maandiko inasema ya kwamba hata mkila sumu hamtakufa. Kwa hivyo sasa kusema sumu ni kama vitu kama nyoka ni ina sumu, lakini nikipikiwa si yeye anakula, mbona haimuui?
hey, hey.
Sasa mimi basi nikule, kama haitaniua, hey, ina shida gani?
Simama. Ni sawa. Haya mchungaji, kwa hivyo saa hii nikikupikia kinyonga utakula kwa sababu hakitakafanyaje?
Sawa, tunakula na wewe.
Naomba mtu mmoja angalie kinyonga mahali.
Tunakula na wewe.
Haya ni
Sio hivyo, si umepika na nimekuta umepika, si tunakula na wewe? Yaani mimi wewe utakosa kufa mimi kufa.
Wacha tumalizane na hiyo andiko, tuende Wakolosai 2:16 mzee umeitoa.
Haya, sawa.
Mzee pastor amenifurahisha leo. Kumbe wewe ukipikiwa kinyonga utakula. Alai utakufa mzee. Utakula mchungaji, utakufa. Usifikiri lile andiko ambayo Yesu anasema ati mkinywa kitu ya kudhuru hakitawakula, hakitawaua. Si ati ujue ati hii kitu ni sumu ukule, hata itakuwa utakufa brother. Na ndio unaona Biblia ilikuwa imeandika ukiwa unaanguka, na shetani akatumia andiko hilo. Yesu jiangushe, kwa maana imeandikwa utakamatwa.
Yesu akamwambia usimjaribu Mungu, si ati uende upande pale ujiangushe akushike, utakata kichwa.
Hapo sio kujaribu Mungu.
Sasa ile simama kidogo.
Aha.
Saa hii hakuna mtu ambaye ako hapa ambaye ni mtoto mdogo ama mtu mzima ajui kinyonga ni sumu.
Aha. Aha. Aha.
Sasa akipikiwa hawezi kula ati najaribu Mungu ati alisema utakufa pasta.
Aha.
Mpe tuende kwa hiyo Wakolosai 2:16.
Sawa.
Ndio.
Nadhani hii tunamtoa hapa mara ya mwisho kabisa.
Hiyo Wakolosai. Sasa mimi nataka andiko hilo hata sisafishi.
Tunaisafisha kabisa.
Mimi nataka lisomwe ahubirie hawa watu. Si ni mchungaji? Soma andiko hilo uhubiri.
Basi mtu asiwahukumu ninyi katika vyakula au vinywaji
Twende.